Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, ili niweze kukusomea habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za magazeti ambayo huandika habari za michezo na burudani leo Aprili 26, 2022. Mimi ni mwanamichezo mwenzako, captain wa benchi la ufundi, niite Billy Daima, na bila kupoteza wakati nilisome gazeti la Mwana Spoti ambapo ukurasa wake wa mbele limeandikwa Nabi tutakuja kivingine kubadili formation zote, ni kuelekea mchezo ule wa watani wa jadi ambao itajulikana nani ni nani katika mchezo huo, Yanga dhidi ya Simba, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huo akiwa ni kinara vile vile wa Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa amemzidi Simba kwa alama 13. Nikiacha habari hiyo, ipo habari pia nasema ni huyu refa wa Simba Yanga ajadiliwa usiku mnene da vigogo waingiwa mchecheto. Kitendawili kimekuwa kizito. Je, ni mwamuzi gani atasimamia mechi hiyo? Lakini pia ipo habari nasema Simba sasa imeamka. Simba sasa imeamka. Hadithi tamu iko ndani, ubabe Ulaya. Katika gazeti hili la Mwanaspoti habari hizo zote na nyingi nzuri zimeandikwa hapa. Nikiliacha nalisoma gazeti la Sport Extra ambalo lenyewe limeandikwa huku wakitua Pablo Simba tulieni, tunawapiga Yanga. Mastaa wana hasira kinoma, wasisitiza lazima kieleweke. Kigogo Yanga ataja wanne wapya. Yanga Simba ni wa kawaida. Yanga wanasema Simba ni wa kawaida tu. Kuelekea Kariakoo Derby, Mayele awaonya Inonga na Onyango, awaambia wasithubutu kumkaba. Pablo aikataa VAR ya Kafu. Man United yakata watano. Katika gazeti hili habari hizo na nyingi zimeandikwa, hakikisha kwamba upitwi na nakala yako. Leo sina la zaidi kwenye kurasa za magazeti ambazo andika habari za michezo na burudani. Hii ni Mandai TV, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Jina langu ni Billy Daima, captain wa benchi la ufundi.